Guys, and welcome back to my channel. Leo niko mbele yako na leo ninaenda kukuletea vitu gani muhimu vijue kabla ya kuingia katika ndoa. Na leo nitaongelea tena katika upande wa dada kwa sababu video iliyopita ilikuwa ni upande wa wanaume. Kwa kama bado hujaangalia video iliyopita, make sure you get it. Link iko hapo chini katika description. Angalia video gani ambayo ilikuwa inahusiana na jinsi ya kupata mwanamke mzuri au tabia nzuri za mwanamke wa kumuoa. Kwa hiyo hakikisha kwamba unakaa nami mwanzo mpaka mwisho kuangalia video yangu. Na wewe kama ni mgeni, karibu sana. Mimi jina langu naitwa Magdalena na siku zote huwaga naongelea kuhusiana na mahusiano, kuhusiana na maisha ya kila siku na vitu gani tuvifanye ili tujikwamue katika maisha yetu au katika mahusiano yetu. Kama kuna tatizo unaweza kauliza kuhusiana na kitu chochote. Na vile vile ningekuomba usubscribe, bonyeza hapo chini pale pameandikwa subscribe, na ikija kengele pia ibonyeze ili nikiwa natuma video zangu zinakuwa zinakufikia rahisi. So hapa nitaenda kukupa tabia au vitu gani za kuvijua kabla ya kuingia katika ndoa, kwa sababu hatutaki uingie katika ndoa alafu ije kuwa matatizo mengine. Kwa hiyo ukivijua vitu ambavyo nitakavyokupa hapa, vitu 10 ambavyo ni vya muhimu, inakuwa inakurahisisha kwamba hata kama ukiingia katika ndoa haiwezi kukuletea matatizo labda kama watu wengine ambao waliingia bila kuangalia. Kwa hiyo ngoja tuende katika mada, na kama ni subscribe kisha unabonyeza hapo chini kabla hujachelewa. Kitu cha kwanza ambacho lazima ukifahamu kabla hujasema yes I do kwa mtu ambaye unampenda, kabla hujasema ndio nitakubali kukaa na wewe kwa mtu ambaye unampenda, ni lazima ujue kwamba ndoto zenu zinafanana, kwa sababu katika maisha ya kila siku kila mtu yuko na ndoto, wewe uko na ndoto zako. Lakini kama ukitaka kuolewa na mtu ambaye na yeye yuko na ndoto zake zingine ambazo hazijaendana na wewe, hiyo inakuwa ni rahisi kwamba baadaye mkaleta mvutano katika ndani ya nyumba. Unajua wakati mmeshaoana. Kwa mfano labda unakuta labda wewe plani yako labda unataka baadaye ujenge nyumba ya ghorofa, alafu yeye anakuambia mimi sitaki, mimi plani zangu nataka nikae katika nyumba ya kupanga kila siku. Kwa hiyo lazima ujue kwamba yuko na plani gani au na ndoto gani katika maisha yake anazopenda kuzifanya, kwa sababu labda unasema mimi nataka niwe mtangazaji, naye anakwambia mimi nataka niwe mchezaji mpira. Okay, hiyo ni nzuri ambayo naye yuko na ndoto zake. Lakini upande mwingine naona watu wengi wanapataga shida katika upande wa future za maisha. Yaani kama vile mimi napenda kufanya kazi nipate hela, alafu nakuja kuwa na mtu ambaye yeye hapendi kufanya kazi kupata hela, yeye anapenda kuwa lazy, anapenda tu kuwa nyumbani. Kwa hiyo ukiolewa na mtu kama huyo, mkija kukaa pamoja inaweza kuwa mtihani mkubwa, kwa sababu utajikuta wewe ndio unafanya kazi alafu pesa zako zote zinaishia katika matumizi ya kila siku katika familia. Kwa hiyo hakikisha kwamba ndoto zako na zake zinafanana. Hiyo ni kitu muhimu sana, lazima uifahamu. Ngoja tuendelee katika point nyingine ya pili ambayo ni lazima ujue kwamba background ya familia yake au background yake, kwamba familia yake iko vipi. Unajua, au yuko na mahusiano yake vipi na familia, kwa sababu familia ndo kila kitu. Na unakuta mtu mwingine yeye na familia yake yani wako vizuri sana, na unakuta mwingine yeye na familia yake wako na matatizo mengi. Kwa lazima ujue kwamba yuko na mahusiano gani na familia yake, kwa sababu familia ndo kila kitu. Hata wewe unavoolewa unaingia katika ile familia, hujue kitu gani ambacho kinaendelea katika ile familia. Na vile vile lazima ujue ni culture gani ambazo wako nazo, kwa sababu kila kabila au kila nchi ina culture yake. Tanzania tuna culture zetu, Europe wana culture zao. Kwa mfano labda wale ambao wenyewe wanataka kuolewa na wazungu, culture za kizungu kwamba mama yeye ana maisha yake, baba ana maisha yake, na mtoto pia anatakiwa awe na maisha yake. Yaani hawana ile kitu kama vile tulivyo nazo sisi wa Swahili au wa Tanzania kwamba mama anatengeneza watoto kwamba mtoto ndo aje kumsaidia baadaye. Kwa hiyo lazima ujue culture zao na culture zako, alafu mjue jinsi gani ya kwenda nazo, kwa sababu kila nchi ina culture zake au kila kabila ina culture zake. Kwa mfano labda pale Wachaga, kila Christmas wanapenda kwenda nyumbani kwao wakakutana na familia nzima Moshi huko labda. Na kuna kabila zingine kwamba Christmas mimi nakula tu mwenyewe nyumbani. Yaani lazima ujue mila na desturi za mtu ambaye unaenda kuolewa naye ili ujue, uzione, na kama umezipenda then go for it. Kama hujazipenda basi lazima ufikirie mara mbili na utafute njia gani za kuzifanya. Kitu kingine ambacho ningependa yani ukichukulia serious ni upande wa kazi yake. Sisemi kwamba kazi yake kwamba sijui uchague mtu tajiri au nini na nini. Angalia jinsi gani ya kufanya kazi yake, yani anafanyaje kazi, kwa sababu unakuta mtu mwingine ni mvivu afanye kazi vizuri, na kama mvivu afanye kazi vizuri, na kama unavyojua kwamba Mtu ambaye hafanyi kazi vizuri hawezi kuwa na kazi nzuri kwamba bosi ampende kama hivi na hivi. Kwa kazi yake labda inakuwa ni hapa na hapa na hapa, kwa sababu ukija kazini umechelewa kila siku bosi anakufukuza kazi. Na kama ndo jinsi alivyo tangia zamani kwamba yeye alikuwa anapenda kulala sio kufanya kazi, hapendi kutoka kwenda kumsikiliza hata bosi wake, inakuwa ni tatizo. Kuhakikisha kwamba maisha yako ukiolewa na mtu kama hayo yatakuwa kila siku ya stress, kwamba kila siku unafikiria kaka amefukuzwa kazi, oh leo atatafuta wapi kazi na hiki na hiki. Kwa hiyo hakikisha unajua background ya kazi yake na je ni mchapa kazi kivipi. Kitu kingine ambacho ningependa kushare na wewe, kitu ambacho ni cha nne, ni lazima ujue kwamba anapenda kufanya vitu gani. Kitu gani ambacho ni hobi yake anapenda kufanya. Kwa mfano labda akiwa free anapenda kufanya hiki, anapenda kufanya hiki. Ili na wewe ujue, je, vitu vile anavyopenda kuvifanya na wewe je ni vinaendana haviendani. Unakuta mwingine anakuambia mimi hobi yangu kama nikiwa free na kunywa pombe na kunywa na nini na nini, wakati wewe si mnywaji wa pombe. Kwa lazima ujue. Anakuambia mimi labda nikiwa na free time napenda kwenda party, napenda kwenda club, lakini wewe si mtu wa hivyo na hauna future ya kuwa na mwanaume kama wa hivyo. Kwa lazima ukae chini umuulize vitu kama hivyo kwamba unapenda kufanya nini na nini. Na vile vile lazima ujue kwamba vitu gani ambavyo yeye hapendi. Kwa mfano kama labda unasema kwamba mimi sipendi mtu ambaye anapenda kuvaa nguo fupi, na wewe ndo hobi yako unapenda kuvaa nguo fupi, unapenda kutoka, umependeza, umetupia. Yaani anamwambia mimi nataka mwanamke wangu awe tu anavaa suruali kubwa kubwa, sitaki avae nguo za kubana, wakati wewe si mambo yako. Kwa hiyo lazima ujue kwamba yeye vitu gani ambavyo havipendi na vitu gani ambavyo anavipenda, alafu angalia na katika upande wako, vichanganyishe pamoja, alafu unajua kwamba je, tunafanya vipi kuhusiana na hii. La sivyo unaweza ukaolewa alafu unafika ndani anakwambia huwezi kufanya hicho, wakati ndio hobi yako, inakuja kwa tatizo. Kwa hakikisha unajua vitu gani anavyovipendi, viunganishe na vyako, ongeeni mpate jawabu mapema kabla mjaingia katika ndoa, kwa sababu mkishaingia kutoka ni shida. Kitu kingine cha tano ni lazima ujue kwamba ni mtu gani ambaye alivyo, yani ni mtu ambaye anakabiliana vipi kwamba akipata hasira au labda mtu akimuudhi anakabiliana nayo vipi. Kwa sababu gani hatupendi kwamba utoke nje labda kitu kimemkwaza, mko katika restaurant mnaanza kugombana pale, unajua ile haipendezi. Kwa hiyo lazima ujue kwamba mpenzi wako, je, kama kuna kitu kikitokea anaweza akakisolve vipi. Kwa mfano labda akiwa na hasira, hiyo ni kitu muhimu. Labda ni mtu ambaye anapenda kuongea maneno machafu, anapenda kugombana mbele za watu au nini, yani ni kama hivyo. Katika kacha zetu za Kiafrika au kacha za familia nyingi, kwamba kama familia ikiwa na matatizo, jinsi ya kusolve matatizo hauwezi kugombana mbele za watu. Hata kama mimi nikikuudhi mbele za watu hauwezi kuanza kutukana, labda kama yani kama labda wewe ukimuuzi mbele za watu, labda kuna kitu umekiongea ambacho kilikuwa ulimi unateleza, unajua kwamba mtu hawezi akakufokea mbele za watu, akakupa maneno machafu mbele za watu. Yani lazima iweke moyoni, mkifika nyumbani yeye kama familia mnaweza mkaongea. Kwa lazima ujue kwamba je, ni mtu gani akipata hasira yuko vipi. Unajua sometimes unaweza kukutana na mtu akipata hasira unaweza ukahisi kama vile yani haupo duniani. Kwa hakikisha kwamba unajua vitu kama hivyo, kwa sababu siku utakuja kumuuzi mko dukani, atakukaripia, atakufanya hivi, watoto watakuwa wanazunguka wanamwangalia, yani wanakuangalia nyinyi watu wawili. Kwa sababu kama hupendi situation kama hiyo, alafu umeingia katika ndoa unakuta mtu ndo tabia yake inakuwa ni shida. Kwa hakikisha ujue kwamba jinsi gani ana handle hasira zake. Asije akakutukana kwa maneno mabaya mbele ya familia yako, mbele ya watu, haipendezi. Na vile vile muangalie kama ana mdomo mzuri, maneno machafu unajua. Unakuta mtu mwingine yani kitu kidogo anaweza kutoa maneno machafu, yani hasira zake ni kutukana tukana tu, kufanya vitu vibaya, yani si nzuri sana kwa sababu awe kidogo unajua Kwa kama wewe ni gangster na wewe ni mtu ambaye mlevi, labda ni mtu ambaye na wewe unapenda kutumia maneno machafu, basi kuwa na mtu ambaye mwenye maneno machafu. Kwa mfano labda upendi kugombana mbele za watu, ni bora utafute mtu ambaye na yeye ana hiyo hulka na kifua cha kubeba na kufika nyumbani na kuanza kusema baby, uliniuzi hapa, tulifanya hivi na hivi, lakini mimi sikupenda. Kwa hiyo ni bora mtu hivyo ambaye anaweza kuzicontrol hasira zake, kwa sababu hasira ndio kila kitu. Hauwezi ukajua utamuuzia wapi, hauwezi ukajua kwamba utateleza wapi kusema kitu ambacho kitamuuzi, kwa sababu na wewe binadamu Unaweza ukakosea. Kwa hiyo hakikisha unajua kwamba anawezaje kuchukulia hasira mtu akimuuzi, kwa sababu mkitoka nje kuna watu wengine anaweza akamuuzi. Kwa mfano labda katika situation za kuendesha magari, unakuta mtu kaendesha gari vibaya afu na yeye ndo dereva, unakuta anaanza kumkaripia mtu, anampa maneno machafu, unajua haipendezi. Kitu kingine lazima ujue kwamba je, ni mtu wa kusaidia au ni mtu ambaye anaweza akakusaidia wewe kazi za nyumbani, kwa sababu tunavyojua sisi wamama au kama ukiolewa kama mtu ukiolewa na umeolewa umeingia katika nyumba, mara nyingi kwamba wewe ndio mama wa nyumba, ndio unatakiwa utengeneze nyumba ionekane nzuri, wewe ndio unatakiwa uangalie watoto wamekula nini na mume wako pia amekula nini na nini. Kwa hiyo hakikisha kwamba unaangalia ni mtu ambaye anapenda kusaidia vitu vya nyumbani, kwa sababu kuna siku utakuja kuumwa, alafu nyumbani vyombo havijaoshwa wiki nzima, nguo hazijafuliwa wiki nzima, nyumba haijasafishwa wiki nzima, kwa sababu mwanaume wako hawezi. Kwa hiyo hakikisha unajaribu angalau unapata mtu ambaye kama ukiwa unaumwa akaosha vyombo, kama ukiwa unaumwa asiwezi kupika chakula kikubwa, basi akapika hata zile tambi spaghetti na sauce kwamba mkala. Yani sio tena wewe umeumwa basi kila siku mchukue chakula nje, muoda nje, kwa sababu hajui hata kupika lile, hajui hata kuchemsha yai asubuhi, yani hajui hata kuchemsha yai asubuhi au kukuandalia chai unywe, kwa sababu kuna wanaume hivyo. Kwa hakikisha unaangalia kidogo hata awe na usaidizi kidogo wa nyumba, kwa sababu sisi binadamu tunafikia mahali tunakuwa tunaumwa, tunahitaji usaidizi wa kusaidia. Kwa mfano labda umejifungua, wazazi wako wako mbali, je, nani ambaye atakaye kusaidia nyumbani? Sio tena umetoka kujifungua siku hiyo tena wewe ndio utabeba hiki, utafanya hiki, utajipikia, utafanya nini. Sawa, unahitaji a little bit time kupumzika, au yeye akusaidie hata katika kufua, katika vitu kama hivyo. Hakikisha ni mtu wa hivyo, hasa ukiwa na mtoto, kwa sababu watoto inakuwa sometime, kwa mfano kuna watoto wawili, watoto na mambo mengi, unatakiwa uende kazini, upike watoto, yeye anafanya kazi gani? Yeye aende kazini, akirudi amekaa. No, lazima uchague mtu ambaye na yeye ana moyo ambao wa kukusaidia. Lazima ujue hivi vitu, kwa sababu ukiingia kwenye ndoa ndo reality ambayo utakutana nayo, utaifocus. Yani reality ambayo utakutana nayo, sikufichi, ni kitu ambacho cha ukweli, kwa sababu ukibug unaweza ukaja kulia kila siku. Kwa vitu kama hivyo ni muhimu kuvifahamu. Kingine ambacho ni cha saba ni kila mtu anapenda kuwa na strong man, mwanaume ambaye yuko vizuri, ambaye yuko anasaidia familia yako. Angalia, je, ana moyo wa kusaidia familia yako au yeye anaangalia tu yeye mwenyewe na hivi na hivi. Kwa hiyo hakikisha unapata mwanaume ambaye mchapakazi, mwenye nguvu, ana focus katika maisha, ana mipango na mawazo mazuri, anaipenda familia, anajua nini maana ya familia. Kwa sababu ukipata mtu ambaye hajui nini maana ya familia inakuwa ni shida. Kwa hiyo point yangu ya saba ni lazima upate mwanaume ambaye anajielewa, ana akili, anajua kitu gani cha kukifanya, anajua nimeoa, natakiwa nifanye hiki na hiki. Kwa sababu sometimes unakuta unaolewa na mtu ambaye hata hajui nini maana ya ndoa, so inaweza kuwa matatizo. Kwa hiyo hakikisha kwamba unamsoma yule mtu, je, anajua nini ni ndoa? Na kama hajui basi jaribu hata kumfundisha kwamba ndoa inakuwa hivi, kwa sababu ndoa si mchezo. Nitakuja kuongea katika video nyingine kuhusiana ndoa, reality ya ndoa na vitu gani ambavyo unatakiwa ufocus, kwa sababu mtu akisikia ndoa anaweza akasikia tu ndoa is ndoa, mtoto is mtoto, kuna mtoto. No, kuna mambo ambayo unaweza kupitia ndani alafu ukasema damn, kwa nini niko hivi, unajua eh? Kwa hiyo hakikisha mtu ambaye uko naye anajua kwamba nini maana ya ndoa, kwa sababu ndoa si kufanya yale mambo yetu alafu na kulala na kuamka asubuhi. No, hiyo sio ndoa. Kufanya yale mambo ni ndoa, lakini kuna mengine extra. Yeah, na kitu kingine cha nane ni kwamba kuna baadhi ya wanaume ambao wenyewe yani hajali kitu chochote, yani hajali kitu chochote. Kwa huyo si mtu mzuri, kwa sababu ipo siku mtakuwa kitu cha maana, unamwambia bwana usifanye hichi kitu kwa sababu kitatuletea matatizo sisi kama familia, and atafanya, matatizo yatakuja. Kwa hiyo itabidi wewe kama mwanamke ndio usolve hayo matatizo. Kwa angalia kwamba ni mtu ambaye yani awe mtu ambaye ukimwambia kitu awe kidogo anasikiliza. Asikusikilize vyote, kwa sababu mtu mwingine akikusikiliza vyote atasema mwanamke anataka anitawale, lakini at least kama ukimwambia kitu akusikilize. Kingine ni about social media, kwa sababu social media sasa hivi tunapenda social media, lakini deep inaboa, yani haipendezi. Kwa naomba leo niishie hapa video yangu, na asante sana kwa kuangalia.
Kama wewe bado hujasubscribe, subscribe kwa sababu kuna video nyingi nzuri zinakuja. Video hii niliongelea na kuja nayo na part 2 kwa sababu nilisema watu wangu wa nguvu lazima niwape vionjo, alafu nitawapa na vitu gani vingine zaidi na zaidi. Kwa asante kwa kuangalia mwanzo mpaka mwisho.